Ndio sermon tunaenda kuongelea saa hizi. Togetherness inamaanisha hii nini? Togetherness ni kukua umoja. Togetherness ni kukua kimoja, si ndio? Togetherness ni kukua mimi na wewe na yule na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukua umoja ndio kitu ya maana ambayo inaleta peace pale katikati yako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukua umoja ndio inafanya kila kitu inafanyika pale. Praise the Lord.
Amen.
Nataka tufungue Biblia zetu tusome pale Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 12. Inasema hivi: Two are better off than one because together they can work more effectively. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha ukiwa tu mmoja bila mwenzako hauwezi fanya kazi kama ile yenye unaweza fanya. Ukiwa peke yako hauwezi enda mwendo ya mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
But ukiwa ndani ya group, ukiwa ndani ya team, mnaweza fika mbali hata bila mtu kuchoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Pastor Jeff ametuambia kwamba togetherness iko ni mzuri sana kwa watu kama sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha nikiwa peke yangu sitaweza. Praise the Lord.
Amen.
Nikiwa peke yangu sitaweza. Na ikiwa ni wewe peke yako pia kuna kitu hauwezi. Ni nani mwenye ushaisikia kwa hii dunia anaishi peke yake? Hakuna mtu mwingine yeyote mwenye anaongelesha kwa hii dunia. Huyo ni nani? Hebu mniambie ni nani mwenye anaweza kaa peke yake kwa hii dunia bila kuongelesha mtu mwingine? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ikuwe namna gani, ukuwe uko na pesa yenye inatoshana aje, ukuwe uko na mali yenye inatoshana aje, unahitaji mwenzako ndio usimame. Praise the Lord.
Amen.
Unahitaji mwenzako ndio usimame ukuwe kidete, kwa sababu wakati uko peke yako ukianguka chini hakuna mwenye atakuamsha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianguka chini hakuna mwenye atakuamsha. Verse namba 10 inasema hivi: if one of them falls down, the other can help him up. But if someone is alone and falls, it's just too bad because there is no one to help. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ukiwa umeanguka chini na uko peke yako, inamaanisha hautapata mtu wa kukuamsha chini hapo, na hauna nguvu ya kukuamsha, si ndio? But mkiwa wawili uanguke chini, inamaanisha yule mtu ambaye mko naye atakushika mkono, hata kama wewe ni mzito, lazima atakushika mkono akuamshe, na kama sio kukuamsha, akuweke mahali pazuri, si ndio? Ushaiona mtu akiwa amegongwa kwa barabara, anabaki pale kwa hiyo barabara akiwa hapo hivyo tangu lini? Watu wakiwa wanamtoa immediately, anatoka kwa hiyo barabara, wanamweka kando. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwahi jitenga useme wewe sasa kwa sababu kuna pesa, wewe kwa sababu uko vizuri, ati sasa wewe umemaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watu wengi familia zao hawawataki, lakini kuna marafiki pale nje ambao anaweza sikishikana na wao, wanafanya kitu ambayo inawasaidia. Praise the Lord.
Amen.
Usijikalishe wewe peke yako. Usiwahi sema mimi ndio kila kitu. Usiwahi sema ati mimi niko na pesa au niko na mali, niko na nini, sio hakuna kitu mnaweza niambia. My friend, unahitaji mwenzako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji mwenzako. Verse 11 inasema hivi: if it is cold, hii nataka niwasomee kila mtu akisikia. If it is cold, two can sleep together and stay warm. But how can you keep warm by yourself? Hebu niambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana huyu ako na mke, huyu ako na mke na huyu ako na mke. Biblia inasema, sio maneno yangu, hapana. Sio maneno yangu. Ecclesiastes inasema hivi: if it is cold, kama kuna baridi, wewe ukiwa peke yake unawezaje kujiweka wewe ukiwa na joto na uko peke yako? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Lakini kwa sababu umoja ndio kitu, umoja ndio maana inafaa ukuwe na umoja na wenzako, sio kusimama pale useme mimi sasa mimi niko na Mungu, sasa mambo imeisha. Tumeelewana? Hata ukuwe na mali namna gani, unahitaji mwenzako pale. Hawa watu wenye mnaona wakiendesha magari wanahitaji wewe maskini, wanahitaji mimi maskini, wanahitaji wale. Kama kuna kampuni ya kibiriti, hakuna kampuni ya chumvi, hakuna kampuni ya chakula, ukumbuke yule maskini bado anakula chakula, yule maskini bado anawasha moto na kibiriti. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kila mtu anahitaji mwenzake. Praise the Lord.
Amen.
Wacha kujiweka peke yako. Wacha kujiweka azifu wewe sasa ndio kila kitu. Mtu ambaye anajua ni mtu hawezi shindwa kwa hii dunia ni Mungu peke yake. Hao wengine Wananihitaji na mimi nawahitaji. Praise the Lord.
Amen.
Mambo inaendeleaga hivyo, unajipata mtu anakuja anasema sasa mimi niko na pesa, mtaniambia nini? Mimi ndiye kusema, mtaniambia nini? Lakini nataka ujue ya kwamba kesho yake huyo mtu mwenye umedharau unasema sasa wewe utaniambia nini? Kesho ndiye utaanguka chini na yeye atakuja atakushika mkono akuamshe. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni lazima tuwe kimoja kwa hii kanisa jinsi tulivyo, na wale wote ambao wako nje ambao wanatusikiliza, ni lazima ukuwe kimoja na mwenzako. Hakuna siku utaamka asubuhi useme mimi niko peke yangu. My friend, you are wrong. Hata kama familia yako haikutaki, kama familia yako wamekutenga, kama marafiki zako wamekutenga, jaribu sana, jaribu mbinu zote upate rafiki mwingine. Usikae pale chini useme mimi niko sawa. Hauko sawa. Unaelewa vizuri? Hauko sawa. Mtu anaweza kuja kwa hii kijiji kuwa anaendesha gari kubwa, akuja kuwa anaendesha mali, jana kuna pesa zake, ako na magari zake mingi, lakini nataka ujue hiyo gari yenye anaendesha kuna watu ambayo waliitengeneza, na sio mtu mmoja tu, na labda ni maskini alitengeneza hiyo bolt ndio hiyo gari ianze kutembea. Labda kuna yule ambaye alitengeneza hiyo rangi akaipaka hiyo rangi, na yeye kwake hana gari, lakini walitengeneza hiyo gari ikawa gari. Tunaelewana?
Yeah.
Unapata mtu ako na manyumba, ndio uko na manyumba, lakini unahitaji tenant. Umejenga hizo nyumba ni sawa, uko na pesa, lakini hizo nyumba zenye unajenga na ushikani na watu na utaki watu, unataka kuniambia ni nani atajenga hizo nyumba? Lazima tukuwe na timu, lazima tukuwe na umoja, lazima tuangalie mwingine, lazima urespect mwenzako venye wewe mwenyewe unajirespect. Bwana asifiwe.
Amen.
You are not supposed to be alone. Hakuna siku mtu atajitoa baridi akiwa peke yake, ni lazima muwe wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mimi nasema, ni Biblia. Tunaelewa vizuri? Number 3, number 13 inasema hivi. Someone may raise from poverty to become a king of his country. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe umaskini wako yenye uko nayo, nataka ujue unaweza raise, unaweza amuka. Ujipate wewe mwenyewe umekuwa something in your country. Umekuwa mkubwa in your country. Na wale wenye walikuwa wanasema ya kwamba hatuwezi shikana na huyu mtu kwa sababu ni maskini, watakuwa wanakutafuta wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Biblia inasema, sio mimi. Or go from prison to the throne. But if in his old age is too foolish to take advice, he is not as well off as young man who is poor but intelligent. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa uko kule ndani ya sel, umetoka ndani ya sel, umekuja nje ukajipata sasa ni wewe, na miaka yako inaelekea ikiendelea. Sasa venye umepata hizo pesa, umeona sasa wewe ndio uko. Biblia imesema ya kwamba he is not as well off as young man who is poor but intelligent. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kuwa wewe ni maskini, unaweza kuwa hauna pesa, unaweza kuwa hauna mali, lakini akili yako yenye uko nayo Mungu anaiona. Akili yako yenye uko nayo ina shida ya wale watu. Na hivi kuna hatari yenye unaweza epuka na ule mwingine hawezi epuka kwa sababu akili yake ni ndogo, kwa sababu yeye anajiona yeye ndio wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni lazima tuwe kimoja. Lazima tufanye nini?
Tuwe kimoja.
Lazima tuwe kimoja, kwa sababu tukiwa kimoja, Mungu pia anatuangalia pale. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuingie pale tena kwa Biblia tusome. Tusome verse moja tuone inatuambia nini, kwa sababu togetherness ndio kitu ambayo inafaa ishikanyiwe kwa kanisa, kwa kazi, kwa nyumba, wapi. Hebu imagine Pastor Geoffrey, unafanya kazi na uko na mke na watoto, lakini hata hiyo pesa ikiwa imepatikana, ndio uko na pesa, but you need advice from the wife. You need advice from the wife.
Ni at least akuambie kitu yenye mtakuja kufanya. Ni at least akuambie kitu yenye itawajenga kesho. Ni at least akuambie kitu yenye itakuja kusaidia watoto wenu na wajukuu wenu. Pesa ndio uko nazo, lakini hauna ile advice mzuri kutoka kwa mke wako. Tunaelewana?
Yeah.
And any man who doesn't want advice from the wife, huyo sio mume. Otherwise, you will become very poor soon. Praise the Lord. So ni lazima tukuwe na umoja. Umoja ndio kitu ya kwanza ambayo tunafaa tukuwe nayo. Ukiona rafiki yako ako pale nje, mtafute. Ukiona rafiki yako amepotea, mtafute. Haijalishi ako kwa hali gani, haijalishi yeye ni maskini, haijalishi yeye ni wazimu, haijalishi yeye ni chokora, haijalishi yeye ni nani, but remember, togetherness is better than being alone. Tunaelewana vizuri? Hata watu wenye unaonanga, unapata mtu anavuruga mwenzake kwa sababu yako na pesa mingi, kesho bado huyo mtu mwenye anavuruga ndiye atamtafuta. Tunaelewana? Yeye ndio atamtafuta. So kanisa tukae chini, tukue umoja, na wengine wote wakuje, tukue umoja, tuwaze kitu moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi tuko wangapi ndani ya hii kanisa, haijalishi ni watu wangapi ambao tuko hapa, haijalishi nyinyi mnawaza nini, lakini sisi wote tukikaa hapa chini tulete mawazo yetu pamoja, tunapata kitu kubwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na hata niwaambie, kufanyia kazi Mungu si ati ni lazima ukuwe na mamilioni za watu. You do know that unaweza kuwa na mamilioni za watu, lakini hao mamilioni za watu hawajaokoka. Wengi wanakujaga tu kuangalia sarakasi zenye unafanya. Wanakuja wanaangalia sarakasi zenye zinafanyika pale. But the word of God haiwaingii. Tuko pamoja? Yaani mkiwa wawili, watatu, watano, 10, 30, 40, lakini hao watu wenye tuko na wao, tujue wanajua ni kitu gani wanataka, tujue wanajua ni kitu gani wanahitaji, tujue wanahitaji kufunzwa, tujue wanahitaji kufundishana. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni lazima sisi wote tukuje kimoja na tuendelee mbele. Mungu Bwana Yesu awabariki. Asanteni sana.
Amen.